Swali lingine ni kuhusu matamko ya kikejeli yanayotolewa na vyama vingine. Kila nyumba katika Tanzania hii, kila nyumba inafundishwa maadili tukiwa watoto wadogo, kuheshimu wakubwa na wadogo. Haturuhusiwi kutukana matusi hadharani. Ndiyo maadili tunaofundishwa tangu tukiwa watoto wadogo. Sasa ukiona mtoto anaanza kuwakejeli watu wa taifa hili, kijana ambaye yuko kwenye siasa anakejeli viongozi wa nchi hii, awe wa chama chake ama sio wa chama chake, awe ni serikali ya mtaa ama serikali kuu, huyo kijana tunasema amekosa adabu. Tukisema amekosa maadili tunatumia ungwana sana, lakini tunasema mtoto amepitiliza kukosa maadili, amekosa adabu. Sisi NCCR Mageuzi hatuko tayari kuchambana. Watu wanasema huko Kiswahilini kuchambana matusi. Hapana, sio itikadi yetu, na hatufundishwi hivyo tukiwa majumbani kwetu, tukiwa shule za msingi, sekondari, hata vyuoni. Hatuko tayari kukejeli chama chochote cha siasa. Sasa nimesikia vijana wakikejeli mwenyekiti wetu wa chama. Tunawaambia hivi, hao watoto wanaotukana viongozi wa chama, James Mbatia alikuwa kwenye chama hiki tangu kinaanzishwa akiwa kijana aliyefanya kazi kwa juhudi kubwa kama kiongozi. Sasa kijana anayemtukana mwenye miaka 20 ama 18 leo, wakati James Mbatia anaenda kwenye mapambano ya nchi hii mpaka leo yuko kwenye chama cha siasa, alikuwa hata utungo wake haukufanyika. Sasa lazima afundishwe historia na namna ya kuheshimu wazee. Sasa huyu anatukana watu ambao wameleta mageuzi katika chama hiki, katika nchi hii, wameweka uwepo wa vyama vingi, na ndio mpaka leo na yeye anafurahia kuwepo kwenye chama hicho alichokuwepo. Kwa maana sisi tunawaomba vijana wote katika nchi hii waheshimu watu wazima, hata kama sio ndugu yako, sio baba yako, sio jirani yako, lakini uheshimu wakubwa na tuheshimu wadogo. Ndio itikadi yetu ya NCCR Mageuzi, na ndio kanuni zetu za dini zinatuelekeza hivyo, kuheshimu wakubwa. Kwa hiyo sisi NCCR Mageuzi tunasisitiza maadili ya taifa letu. Maadili yaanzie kutoka nyumbani, mashuleni, mtaani, kwenye siasa, kwa sababu siasa tunataka tufanye siasa bora na siasa safi.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.